Hizi za lami, nilipoingia mwaka 95 hata hapa hapakuwa na lami. Hata wakati tunajenga hapa Misungwi, ndio maana tukaamua kupitisha pembeni, kwa sababu tungepita kwenye barabara lile la zamani tungebomoa nyumba nyingi. Aliyefanya hivi ni Magufuli. Tukatengeneza barabara ya kutoka Mwanza hadi Ilula kilomita 101. Tukatengeneza barabara nyingine kutoka Ilula Shinyanga mpaka Nzega mpaka Singida mpaka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Tumetengeneza barabara ya kutoka Nzega Tabora inaenda mpaka Kigoma. Tumetengeneza barabara ya kutoka Nzega Singida Arusha mpaka Namanga. Tumetengeneza yani kila hena hole kalokero nkimbere barabara ukungongu barabara ukumakonu barabara barabara oye. Hata kwenye vivuko vyetu pale vya Busisi hatukuwa na vivuko vya namna hiyo, watu walikuwa wanazama hapo. Sasa hivi tumetengeneza vivuko katika nchi hii, vivuko vingine vipya 15. Na hapa nawaambia Misungwi, kwa sababu Kigongo ni upande wa Misungwi, nataka niwaeleze hapa hapa. Sasa tunatandika daraja la kutoka Kigongo kwenda Busisi. Tutaanza mipango na hili daraja litakuwa la pekee katika Tanzania na Afrika Mashariki. Tutaanza kulifanyia michoro baada ya kuteuliwa kuwa rais. Tutaanza tufanye upembuzi yakinifu na usanifu. Tutaunganisha katika milima iliyomo kwenye maji mpaka litatokea kule. Kama unavyosema hapa ni kazi tu, hakuna mchezo. Na ndiyo maana ndugu zangu, ninapowaomba nafasi ya kuwa rais, siombi kwa sababu ya majaribio. Ninafahamu ninachotaka kwenda kufanya. Nilizoea kutumwa nilipokuwa waziri, sasa nataka nikatume. Nataka nikatume ili changamoto tulizonazo, changamoto zilizoko hapa Misungwi, tukaanze kuzitatua haraka. Ninafahamu hapa Misungwi tuna tatizo la maji. Nasema uongo ndugu zangu? Chanzo cha maji ya kwenda Tabora, kwenda Shinyanga, kwenda Kahama yako kwenye wilaya hii pale Ihelele. Nasema uongo? Nasema uongo? Lakini wilaya hii tuna tatizo la maji. Nataka niwahakikishie, nataka niseme kwa dhati kutoka moyoni, hatuwezi kuwa tunatoa maji Misungwi wakanywe wa Shinyanga, wa Kahama, wakati watu wa hapa Misungwi hampati maji. Mnanielewa? Lakini ndiyo maana zimetengwa fedha chini ya Benki ya Maendeleo ya Ulaya, wanapitia michoro, tenda zinapitiwa ili kusudi papatikane contractor atakayeuleta maji kutoka Ziwa Victoria yaje hapa Misungwi. Kwa hiyo tukung'wano aminzi. Na mimi nataka niwahakikishie swala la maji mniachie mimi, wala msimsumbue Kitwanga. Kitwanga ashughulikie mambo mengine, mimi swala la maji mniachie mimi. Na bahati nzuri ndugu zangu wa Misungwi, rais wa awamu ya 5 ni John Pombe Joseph Magufuli. Ninafahamu kuna changamoto za barabara. Kena ako kateke kalira na katenteshwa kana wa muno. Na hayo ndiyo maendeleo. Hapa Misungwi leo wanawaona mpaka Ulaya. Kwa hiyo lolese kahena ho nokwe nokoboko waneri peiri ya seka boli. Misungwi oye! Misungwi oye! Ninafahamu kuna changamoto za barabara. Tumeanza kutengeneza barabara baadhi ya mji hapa za lami. Lakini tumeona pia katika wilaya hii ili tuweze kuiunganisha vizuri na wilaya zingine, tunatengeneza barabara lingine la kutoka Usagara kwenda Kisesa.
Ili magari yatakayokuwa yanatoka Nairobi yanapita Sirari, yanapita Musoma, yawe yanapita Usagara kwa kupitia pale Kisesa, yanakuja Usagara, yanapaki pale. Ninyi mnafanya biashara, yule anamamalisha akafanye biashara pale, mwenye gesti awe nayo, mwenye hoteli awe nayo, na hayo ndiyo maendeleo ya uchumi wetu. Na mnafahamu tukishamaliza kutengeneza ile barabara, yale malori makubwa makubwa hayataruhusiwa kwenda mjini Mwanza, kwa sababu haiwezekani malori makubwa makubwa yawe yanaenda yakazunguke mpaka Mwanza. Watakuwa wanapaki Kisesa, wanapaki Usagara, kule wanaenda na magari mengine madogo ya kawaida. Huo ndio uchumi wa kisasa, huo ndio uchumi wa maendeleo, hiyo ndiyo Tanzania ya baadaye. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Misungwi, barabara hizi zitakapokamilika zote tuzitumie kwa ajili ya kujenga uchumi wetu, tuzitumie kwa ajili ya kufanya biashara. Mwenye tikiti maji lake alime akauze, mwenye vitunguu alime akauze, mwenye nyanya, na bahati nzuri ninyi ni wakulima wazuri wa nyanya hapa, nyanya zenu zitaliwa zingine mpaka Burundi, mpaka Rwanda. Sasa hivi nyanya zenu zinaliwa mpaka Dodoma, mpaka Dar es Salaam. Nasema uongo? Miembe yenu oroyaihage minyembe tukauze mpaka hata mpaka Burundi, mpaka hata Kenya. Hayo ndiyo maendeleo. Ninachotaka kuwaomba ndugu zangu wa Misungwi, tujipange kwa kufanya kazi. Hata kwenye maandiko wanasema asiyefanya kazi, asiyefanya kazi. Serikali imetimiza wajibu wake, inatengeneza barabara.